Nikamuuliza naongea na nani tafadhali?
Mm.
Kitu aliniambia mpaka saa hii nasikianga kama ameniambia saa hii kwa masikio.
Mm. Mhm. Pole.
That lady told me, hebu ulize bwana yako mimi ni nani?
Mhm.
Mimi ninakujua vizuri sana, we ni tasa huzaangi, ndio maana nimezaa na bwana wako. It broke my heart.
Mm.
Yani, it broke my heart.
Pole.
Ile uzi zikanikula kabisa, nikasikia kama ndio nakatwa.
Mm.
So I'm like, my God, who is this? Simjui, ananijua mpaka that much. Anaweza nijua this much.
Pole.
Na hiyo ndio kitu nilikuwa na protect.
Mm.
Mtu nisijulikane hivyo.
Mm. Welcome to Telmo World Media Free Talks. Here we talk freely, emphatically, and to the purpose of the society. Here we learn a lot of things, and today we want to focus much on childlessness in the society. It has actually been a menace, and today we have a visitor who is so beautiful, so blessed, and you'll get actually the judgment from whatever she will be telling us. Welcome, Miss Helen, and give us a gist of your story.
Thank you so much. I'm Helen Nyabonyi. I'm a mother of three. I'm married. Thank God.
Amen. Amen. Helen, today we want to talk about childlessness. Kindly elaborate more on this matter.
Yeah, childlessness in the society, it is very big, as I can say.
Mm-hmm.
And I want to say that it has a lot of stigma, because when a family doesn't have a child of their own, they face a lot of stigma, especially from the society.
Mm.
And it's like society charges them very harshly.
Mm.
And I think the little they know that children are a gift from God.
Sure.
And if she comes or he comes, well and good.
Mm.
If he doesn't, it's upon God.
Amen. Amen.
As I said, I'm Helen, and I got married
Mm. Mm-hmm.
to my husband.
Yes.
And before I was married to my husband, he had the first wife, whom she had two children, two boys.
Mm-hmm. Mm.
And unfortunately, with time, the first wife passed away.
Pole.
And my husband was left with the two boys to take care of them.
Mm-hmm. Mm.
So me, when I went into this marriage, I got my husband with these two boys, and I really loved these boys.
Mm. Mm-hmm.
And I remember the first time I went to visit my husband where he was staying, I met these two boys.
Mm-hmm. Mm.
And there's something these children told me, I remember even today.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They were around 5, 6 years old.
Mm-hmm.
And when I went where they were living, you can see the mother was not there.
Mm-hmm.
They were living with their dad.
Mm. Mm.
And when they saw me,
Mm-hmm.
they came and hugged me. And they told me, Auntie, you are so good.
Wow. Mm. Wow.
Stay here and be our mother.
Mm-hmm.
So I was like, wow.
God given.
But my husband was very good, because the first time I met him, he told me everything.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
And he told me that he had two boys and he was living with them, and the mother was not around.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Unfortunately, when I was married, after a year, the mother passed away.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sorry.
So I started taking care of the children.
Mm.
And now
Mm-hmm.
we stayed for around 10 years.
Sorry to cut you short. You were married before the woman passed away.
Yes, I was married before the woman passed away, but unfortunately after 1 year, she passed on.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. How was it with the society? You see, in African society, mara oh, amekuja, ameua mwenzake, mara oh. Did you have such challenges immediately after her pass?
No, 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 because when I came, I didn't get the wife.
Mm-hmm. Okay.
They had already separated.
Separated. Oh.
And we We had come to meet after some time
Mm-hmm.
because my husband had a chemist.
Okay.
So one day, when she heard that the husband had married another woman, she came over to that chemist.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And that's the first time I saw her.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And when she came, she came to say hi to the children.
Mm-hmm.
And the children ran to her. That's how I knew she was the mother.
Mm-hmm. Okay.
And after that, she bought her children goodies and some things, and the children went out to pray.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we stayed with her. So to me, I was like, I started the rapport with her, talking like,
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Mulianza kukua marafiki.
Mary. Yeah, that time too, it was a short time, but I tried to find out why did she go and leave the children.
Eh, ehe. Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
And she was very beautiful.
Mm-hmm.
She was so friendly to me. She never fought me. She never did anything.
Mm-hmm. Wow.
But there's something she told me.
Mm-hmm.
She told me that I heard that you are married now to my ex-husband, yeah?
Yes.
But she told me one thing,
Mm-hmm.
that you take care of my children.
Nice. Nice. Mm-hmm.
You do not mistreat my children.
Mm.
And those words she told me, even today, they linger in my mind.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Because after she told me this story, she went, we never met until a year later when I saw her in the coffin.
Mm-hmm. Mm. Mm. For how long did you stay with her?
No, that only day. We met a day.
Just a day.
We talked and she went to, I don't know where she was.
Oh, okay. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, so when she went, I also went with the children.
Mm-hmm.
We were staying somewhere in Nairobi called Kasarani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I never saw her again until I was told she was sick and she passed on.
Mm. Mm-hmm.
Yeah,
Where was she buried?
here at Mbili, yeah, because my husband had paid towel down.
At your home. Oh, so, oh, nice.
Yeah, yeah,
Now she is buried at your home. She was your co-wife, a legal one.
yes.
Mm-hmm. Tell us more now into this marriage. Now Mama is gone. You have her children. How was the relationship when the children were now coming to terms that their mother is no more, their biological mother?
I think to them it was very hard, but during this time she had went, she was not around.
Mm-hmm.
I think, I don't know vile nitaisema, but I think watoto walikuwa wamekuwa na kind of upweke, hakuna mama
Mm-hmm. Mm-hmm. After yeye kufa ama after yeye kwenda.
after yeye kuwa kwenda.
Kwenda.
So when nilikuja tukaanza kukua na wao, in fact tu walinipenda, but you see watoto lazima wakuwe na hiyo kitu ya mama yao because at that age walikuwa wamejua mama yao.
Aha. Mm-hmm. Mm. Mm. Yes, yes. Sure.
So I think in their minds kuna vitu nyingi unajua watoto hawezi kukuambia, but mimi nilijaribu.
Mm. Kweli. Mm-hmm.
Unaona, nilikuwa msichana, sikuwahi kuwa na mtoto.
Mm. Mm.
Nilijaribu sana kukua na wao na I think even nikigrow kwetu nilikuwa napenda watoto.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwetu nilikuwa nikienda watoto wanakuja wengi kwa boma, wanajaa watoto.
Mm-hmm. Mm.
So I think naturally nilikuwa napenda watoto. Little did I know sasa vile tuliendelea na ndoa yetu sipati mtoto.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo side unajua sasa watoto lazima wakuwe na maswali, where is mommy, where is but kama kuna alikuwa mdogo mdogo alikuwa sometimes ananiuliza, kama siku moja aliniuliza,
Mm-hmm. Kweli. Mm-hmm. Mm. Mm.
alikuwa ananiita mum, okay, but akaniuliza, "Mum, mbona mama yangu atakuja lini?"
Mm-hmm.
So after sasa amekufa, tulikuja nyumbani, walikuwa wadogo, waliona bado, lakini alikuwa ananiulizanga, "Mwisho wa dunia itafika lini mama yangu akuje?"
Mm. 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 Oh, jamani.
You know, it was a painful question, but I used to tell him like Mungu ndiye anajua,
Very painful. Mm. Mm.
because sometimes inakuwa ngumu kuwaelezea.
Mm-hmm. Mm.
At that age hawakuwa wameelewa vizuri kifo ni nini, but nilijaribu kuwa mama pale.
Kweli. Mm-hmm. Now, niruhusu tu nikurudishe nyuma kidogo Mama Hellen. Hapo kabla uolewe, huyu mzee alikuwa amekwambia alikuwa na mke akaenda.
Yes. Wakati tulipatana tu the first day, he told me ukweli. And that's why nilipenda mzee wangu. The first day aliniambia mimi nilikuwa na bibi.
Nice.
Tulikosana akaenda, lakini aliniachia watoto wawili, boys.
Yes.
So wakati nilienda huko siku imagine kama ilikuwa hiyo scenario, yani vile nilipata watoto na wakakimbia, and I think walikuwa wamekosa upendo wa mama. So he told me from the word go. Hiyo ndio sababu nilipenda yeye, hakunidanganya niende kupata.
Okay.
Niambia ukweli.
Oh, nice. That is so nice. That was so good of him because you see hii dunia saizi wanaume wanadanganya. Kwambia mimi sijawahi oa, hawa ni watoto wa ndugu yangu, hawa ni watoto wa dada yangu. And so by that time love ilikuwa sawa, ilikuwa imeblossom, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli.
Aliniambia ukweli.
Now, at what point in life did you now start seeing differences?
Ah, nikakaa sasa. Unajua mkikuwa na bibi na bwana kwa nyumba, kuna vile kunakuwa na upendo.
Kweli.
But sasa vile miaka iliendelea kwenda sipati mtoto, my husband akaanza kuchange. You know, I think it's human.
That is after how long?
After around 7, 8 years now,
He was so patient.
akaanza kubadilika. Akikuja nyumbani, maybe ulikuwa unakaanga mboga, anataka kuingia kwa boma, amepiga honi, unakaa ndio usitoe ndio uende kufungua, ameanza kuna maneno huko kwa mlango, sijui nini, sijui mimi sasa sitaki kukaa, sijui and you know, yani maneno inakuwa nakurushia maneno. So nikaanza kuona amechange. So kuona amechange, there is one time in fact nilimwambia I think mi sijui nitazaa lini. So nikamwambia I think ni vizuri utafute mwanamke mwingine uoe, because he was to it sana, alikuwa anataka watoto wengine. So I'm like, we tafuta mwanamke mwingine uoe, lakini ukimuoa, kitu nilikuwa nalinda sana, asiseme kama sizaangi. I needed that protection, nifichwe.
Ufichwe.
Kamwambia sasa, wewe utaleta bibi tujuane na uende umnunulie kama ni shamba umjengee akae kwake, but usiwahi mwambia kama sizaangi. But I think wanaume sasa, unajua pia kuna vile wanafikiria, so maybe hakutaka kunihurt, maybe hakutaka kunini, but hivyo hivyo ndiye alitumia njia ingine, bado alioa mwanamke mwingine.
Okay. Yeah. Mtazamaji, utasikia vipi kama angelikuwa ni wewe? You have been married, you have taken care of someone's children, and now things are turning off against you. The children are there because actually she was the woman, akona watoto, and there was baba. Was there any need of another woman? Because children are already there. Sitasema zaidi. Helen, si tayari mlikuwa na watoto na si walikuwa ni watoto wake, alikuwa anataka nini ingine?
Hii swali ni ngumu. I think ye ndiye anaweza sema, lakini
Sababu kama ni kuuliza, ni wewe ungekuwa na shida, sababu si wale walikuwa ni damu yake, na wewe ndio ungeanza kujiuliza, nataka damu yangu, na watoto walikuwa na wewe, walikuwa wamekupenda, na yeye alikuwa tayari ashaona watoto wake. Unafikiria ni nini ingemsukuma zaidi, ama alikuwa na particular number of children alikuwa anataka?
Ah, okay. Kitu moja naweza sema, society ina play role kubwa sana mwanaume kama mwanamke huzai kuleta bibi wa pili, because the society is like mwanamke ukiolewa tu anataka kuona watoto.
Yeah, that is true. That is true.
But to my husband pia nilimuuliza hiyo swali, but yeye aliniambia anataka watoto wengine, so nilirespect decision yake and but the way aliifanya haikuwa nzuri, haikuwa ile ya kiheshima, sikutarajia hivyo, because the moment nilimwambia maybe tafuta ulete nini, angesema ndio hivyo. Hakuniambia hivyo, alinificha mpaka mimi mwenyewe niliokuja kugundua ya kwamba kuna mwanamke huko nje na hata wamezaa mtoto.
Ikawa sasa ni kama story ya mpango wa kando.
Yes.
Ako kule ana play vizuri, huku ana play vizuri, lakini hamjuani.
Hatujuani.
Ehe, ulijuaje?
So one time Vile nilikaa hiyo miaka, I used to kwenda hospitali peke yangu. Unajua kuna mambo ingine wa mama tuambii wazee, because sasa unataka, because yeye alikuwa na watoto wake.
Unasikia hiyo mzigo peke yako.
Mimi sasa nikajua ni mimi niko na shida definitely. Ingawa in fact hata vile tunaendelea, sometimes pia inaweza kuwa mwanaume. Mwanaume anaweza zaa watoto bado wafike mahali asizae, hiyo inakuanga. But sasa yeye alikuwa na watoto. So nikabeba ile mzigo. So kubeba hii mzigo ikakuwa naenda enda hospitali Kisii ajui, naenda naambiwa uko sawa. Na wakati niendelea nikuja kapata rafiki yangu mmoja kanituma Kenyatta. Kenyatta ndio nilienda nikapata daktari mmoja gynae, akanisaidia, akaenda akanituma niende kupigwa picha ya tubes. So kwenda kupigwa hiyo picha ya tubes ndio nilipatikana tubes zangu zote zilikuwa zimefungana.
Pole.
Yes. So daktari akasema lazima niende nifanye operation juu hakuna njia unaweza pata mtoto kama njia zimefungana zote. Kuna wengine inafunga moja, mi zote zangu mbili zilikuwa zimefunga. So wakati nilileta majibu ndio mzee wangu akapata rafiki yake mwingine katika ile ya kuongea wanaume peke yao, akasema, akaambia mwanaume mwingine ya kwamba unajua ule mwanamke nilileta pale hapatangi vifaranga. So it's like this man ndiye alimwambia hapana, hata mimi nilileta bibi yangu tukakaa 5 years, but nilimpeleka mahali somewhere Eastleigh kwa daktari mwingine alikuwa anaitwa Dr. Murugu, akasaidika. So that's how my husband came back, akakuja akanipeleka huko kwa huyu daktari, nikaenda nikafanyiwa operation, ndio sasa nikaweza kuanza kujaribu kupata mtoto. Yes.
So you went for a major operation?
Yes.
Okay.
Nilienda, tube zote zikafunguliwa, then daktari akasema it's 50-50. But nashukuru Mungu kwa sababu zilifunguka na baadaye Mungu akatenda mambo makuu, nikakuja nikapata mtoto.
Amen. Amen. That is so nice. Now explain to us ile wakati ulikuja ukamwambia baba watoto, nimeenda kwa daktari na daktari amesema hivi na tunataka kuanza process. Alireceive aje yeye mwenyewe in your own conversation na yeye?
Hakuireceive poa. It was like, kwani yani unaona hiyo muda yote saa hii ndio unaweza kuja kupata. Hakuipokea vizuri.
Good.
But ninashukuru Mungu kwa sababu unajua pia Mungu unaweza kataa kitu Mungu aitengeze. Because after kuongeleshwa na huyo alikuwa positive. Akanipeleka hospitali. So nikaenda nikatreatiwa. Namshukuru sana kwa sababu alinipeleka hospitali na ilikuwa pesa mingi, akalipa, nikatreatiwa, nikatoka hospitali.
Alilipa. Nice. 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 We, msikilizaji na mtazamaji, do you see how much women go through a lot? We imagine you have been there, you've sacrificed, you've stayed with the children, you've done all your woman duties, and then now it is your turn. Kama sio friend wa the husband, who we can call it God, it was God's time, si ndio? Ni kama angel alikuwa ametumwa because the man alikuwa tayari ana feel different. We, Helen, ulienda kwa daktari, ukatibiwa. How was now the healing process? I believe you are very optimistic that now one day, one time things will be okay. Tumetengeneza mambo. How was now the healing process? Because you see, some men ukitoka tu hivi ana expect leo umetoka kwa daktari, kesho uko na mtoto. That is sometimes what they think, which I believe maybe you will tell us is not true. But now tell us, how was that healing process? Because I believe there is that healing process. Alafu sasa ndio hapo we expect the good things.
Yeah, healing process ilikuwa ngumu. Because sasa after nimepelekwa hospitali, nimefanya operation. Siku ya kwanza, siku ya pili, mzee wangu hakukuja kuniona hospitali. Not come.
Kabaki peke yako. Who was with you in the hospital?
It is a very painful time.
Nilikuwa peke yangu.
Pole. Pole.
So nilifanyiwa operation siku ya kwanza, siku ya pili he never came. And unajua ukiwa mgonjwa unaanza kuangalia saa ya lunch watu wanakuja kuona wengine, hakuna mtu anakuja.
Wanakuja.
So nikaona masaa imeenda, so I was like, nikampigia simu. Nikamuuliza, mbona uko aje? Uko poa, mbona hujakuja?
Pole.
Akaniambia, nakuja kufanya nini hapo? Nimekuacha kwa safe hands. So ikakuwa nilistuka. Nikasikia hizi uzi ni kama saa hiyo ndio nashona. Nikaanza kusikia hivi because sikutarajia niongeleshe mtu.
Hiyo pressure, hiyo hasira.
But wakati nilimuongeleshea nilisikia mtoto akilia kwa background. So I was like, ako wapi hapa mtoto analia? Na in fact the sixth sense is very powerful.
Very right. Kwanza hiyo inakuanga sana sana na wamama.
Yes, so nikakuwa na question mark.
We have a sixth sense.
Na the way alinirudisha haikuwa ile ya hey, there is something ya hapa. So hiyo siku ikaisha hakukuja. Siku ya pili hakukuja, alikuja siku ya tatu. So vile alikuja siku ya tatu alikuwa amekasirika, hakuwa na furaha. So he came, hata kukusalimia hakuna nini, unashinda kunipigia masimu, leta hiyo makaratasi nilipe uende nyumbani. And that's what he did.
3 days in the hospital, this man comes and he starts shouting at you. Oh God.
So sikufanya kitu, ndio sikuweza kutembea, nilikuwa nashikilia tumbo hivi nitembea polepole.
Yeah, it's painful.
Akachukua hizo akaenda clear the bills, tukaenda nyumbani. So kwenda nyumbani nikalala siku moja. Siku ya pili simu yake ilikuwa na shida, sorry. Akaniomba simu yangu. Hizo simu zilikuwa kitambo zile za Nokia. So wakati aliniomba hii simu yangu nikampatia because mimi nilikuwa kwa nyumba sikuwa. So wakati alienda na ile simu yangu akakaa nayo the whole day. So akakuja nayo jioni.
Simu yako.
Kukuja nayo jioni hata hakunisalimia, akanirushia hiyo simu kwa bed. Like, chukua simu yako. So me I'm like, kwa nini anafanya hivyo? Nikamuuliza ilikusaidia? Akaniambia hata watu wenu wanashinda kunisumbua sana wakinipigia masimu. So mimi nikachukua simu nikaweka line. Wakati niliweka ile simu line, nikaona messages za love.
Pole.
That's how nilikuja kujua my husband ako na mwanamke mwingine.
Pole.
Nikaona messages kwa simu, my love, sijui honey, sijui nini. But kitu ilinifanya sasa nikaamuka, nikaanza kuamuka, yani nilipata message mbili ya M-Pesa. Pesa zilikuwa zimetumwa kwa hii namba ya love, 20,000 transaction ya kwanza, 20,000 transaction ya pili. So I was like, who is this person mwenye ameandikwa honey na ametumiwa this 40K per day? Sikufanya kitu chochote. So unaona nilikuwa very weak. Niliita mzee wangu. Nikamwambia, for sure nilikupea simu yangu, umeitumia the whole day. Na wakati umechat hizi message zote za upendo sijui nini, kwa nini umeniletea? Si unge delete tu. Na unaona mimi ni mgonjwa. Nikamwambia, you have hurt me, umeniumiza. Juu saa hiyo niliona hizo message, unaweza imagine zile uzi vile zinakukula.
The pain. I understand.
Ukweli alichukua simu na wakati aliangalia hivi, aliniambia I'm sorry. Told me I'm sorry.
Hiyo ni after wewe kuona. Inamaanisha kwamba wewe usingeona hata asingekuwa apologetic.
Singejua hata, but I think ni God. So hiyo kitu ilileta issue. Unaona hii ni siku ya pili nimetoka hospitali, ninavaa tu leso tu na chini. Ilileta issue. So mimi kitu nilifanya, nilichukua ile namba ya, unaona tumerudishana ile namba sasa yenye ilitumiwa pesa, siko kwa simu yangu.
Ya huyo.
I called that number.
When I called this number, it was a lady. Na huyo mwanamke vile nilimpigia simu nikamuuliza habari, akasema mzuri. Nikamuuliza naongea na nani tafadhali? Kitu aliniambia mpaka saa hii nasikianga kama ameniambia saa hii kwa masikio.
Pole.
That lady told me, hebu ulize bwana yako mimi ni nani? Mimi ninakujua vizuri sana, we ni tasa huzaangi, ndio maana nimezaa na bwana yako. It broke my heart. Yani it broke my heart. Ile uzi zikanikula kabisa, nikasikia kama ndio nakatwa. So I'm like, my God, who is this? Simjui, ananijua mpaka that much. Anaweza nijua this much.
Pole.
Na hiyo ndio kitu nilikuwa na protect. Mtu nisijulikane hivyo. But I thank God. Mungu aliweza kunipatia nguvu because I was very weak. Hiyo usiku mzee wangu tukagombana na yeye mpaka around saa 6 usiku. And he told me, you have to get out of my house. Yes. You call your mother, you call your people, wakuchukue. Kama sivyo nikutupe kwa dirisha utokee huko nje.
And you have not fully healed.
Hiyo ni siku ya pili nimetoka hospitali.
How inhuman was this? Women go through a lot of things. So much. And ukiwa hapo nje na umesikia kama vile Helen anavyoelezea, usidhani ya kwamba uko peke yako. Be free, talk free. Actually, a problem shared is half solved. So with our story today, usichoke. You can get us. We'll give you a number hapo mwisho. At least you have now known that kuna watu wanaendea vitu vingi sana. And your situation does not justify what action you will take, because most people always take very bad actions. I thank God because today we have Helen here to testify for us, and for her to stand and testify for us, it means she stood strong somewhere. Helen, I just needed you to have some time or relax kidogo so that we embark to the story.